Watu wa Kirinyaga wamesema hao wenye bar owners kama wanabiashara wale wengine walipe ushuru, watu wa Kirinyaga waweze kujitegemea, na wasipolipa tutafunga hizo bars. Hatuna maneno mawili, na usiseme ati oh, kwingine kuko na bei nafuu. Unajua kuna mtu amekulazimisha kufungua biashara yako hapa Kirinyaga. Ukiona baa zinafanya vizuri kaunti ingine, unaweza kwenda huko ufungue baa yako huko, lakini Kirinyaga iko na county assembly na county assembly imepitisha sheria, na hiyo sheria ndio sisi tunafuata. Halafu niwaombe watu wa baa, wacheni kukubali kuongozwa na mtu mwenye hana baa na anajiita chairman wa wenye wana baa, kwa sababu ana uchungu ya kuweka investment ya kufungua duka, ya kununua stock ama ya kuandika wafanyikazi. Ndio kwa sababu anashinda akiwazungusha huku akiwaambia nyinyi msikalipe, nyinyi lipeni ushuru, tunashughulikia maneno yenu, tunaangalia sheria vile tunaweza kusaidiana, na hizo sheria si ati ziwasaidie ziwadhuru watu wa Kirinyaga. Hapana, tunaulizana, tunafanya public participation, watu wa Kirinyaga watasema vile wanataka hizo sheria ziwe, ndio tukue na tax ile inawezekana kusaidia watu wa Kirinyaga. Tumeelewana? Hizo pesa zikilipwa kama ni milioni 100, hiyo iko in arrears, tunaweza kuja tumalizane na hizi shamba compensation hatujalipa watu wa Mwea, na hata tungeenda kuomba kule national. Tumepewa ripoti ya CRA imesema Kirinyaga tunachukua revenue ya Kirinyaga chini ya 30%, asilimia 30.